Mazingira tunayokulia yana nafasi gani ya kuchonga ndoto zetu na kutufanya tutambue ndoto zetu mapema na kuzikimbilia?
Asante sana. Kwa asilimia kubwa mazingira ndio ambayo yanachangia ndoto nyingi kufanikiwa au kutokufanikiwa. Kwa sababu tukachukua mbegu nzuri tu ya mhindi au mbegu ya harage tukaiweka kwenye sebuleni ukaiweka mezani pale, ile mbegu haiwezi ikaota. Lakini ile mbegu ukiweka kwenye udongo mzuri, ukatia na mbolea, ukaweka na maji, tayari ile mbegu itaota. Kwa hiyo mazingira ni sababu mojawapo ya watu wengi kutimiza maono yao na kutimiza ndoto zao, kuishi maisha ambayo wanayatamani.
Kwa hiyo unamaanisha tulio na watoto tuhakikishe tunawatembeza maeneo tofauti tofauti?
Sahihi kabisa. Na kati ya kitu ambacho wazazi wanatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba mtoto kile kitu ambacho anakipenda unampeleka mazingira ambayo yanastahili. Tunasema kwamba mpeleke akaone, come and see. Huenda anataka kuwa rubani, mpeleke kwenye viwanja vya ndege aone jinsi ambavyo ndege inaruka au ndege inatua. Anapenda michezo, mpeleke uwanjani akaone wachezaji namna wanavyofanya. Anapenda udaktari, mpeleke maeneo ya hospitali akaone jinsi ambavyo yanafanya. Ile inamjengea picha kichwani kwamba kumbe kuishi ndoto yangu inawezekana.
Azam TV, burudani kwa wote.